Kulikuwepo na ndugu jina Hezekia kwenye Biblia. Alikuwa mgonjwa pale kitandani karibu kufa. Mungu akamtuma Nabii Isaya aenda mweleze Hezekia utapona, we hautapona, Mungu amenituma. Hezekia utapona, we hautapona, Mungu amenituma. Na Hezekia alijua kuna nguvu kwenye maombi, akageuka ukutani akaanza kuomba, Mungu niponye, nimetenda mazuri mbele zako, Mungu niponye. Akageuka ukutani akaanza kuomba, Mungu niponye, nimetenda mazuri mbele zako, Mungu niponye. Kuna nguvu kwa maombi, Hezekia akapona, Hezekia akapona.
Usiache kuomba, kuomba, usiache kuomba, kuna siri kwa maombi. Usiache kuomba, kuomba, usiache kuomba, kuna siri kwa maombi.
Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Usikate tamaa, nenda kwa magoti, usitoke na machozi wewe. Magonjwa yako, mikosi yako, kukataliwa kwako, nenda kwa magoti. Mungu sikia na tena hujibu maombi yetu. Analiomba akapata mtoto. Daniel aliomba kwenye tundu la simba. Kuna nguvu kwa maombi ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa laana, ya kuleta amani, ya kuinua binadamu. Kuna nguvu kwa maombi, usichoke kuomba.
Usiache kuomba,
Mama yangu, baba yangu,
kuomba, usiache kuomba,